Pengine rapa 50 Cent anaweza akajikuta mikononi mwa polisi kufuatia kile alichokifanya katika show yake siku ya Jumatano alipokuwa akiperform katika mji wa Los Angeles kwa kupitia ile show yake ambayo inaitwa The Final Lap Tour. Na kilichotokea pale, by the way, aliweza kumjeruhi mtu kwa kumponda na mic. Inasadikika kwamba 50 Cent wakati anaperform ilitokea itilafu wakati anaperform kwenye sound system, hususan zile mic ambazo alikuwa akizitumia yeye mwenyewe pale kwa stage kuonekana kuwa zina shida kwa namna moja ama nyingine. Alikuwa ana perform lakini akiimba mic zinashindwa kupick sound ili kuweza kuwaburudisha mashabiki zake. Kitendo kile kiliweza kumkasirisha 50 Cent na kudiriki sasa kuitupa au kuirusha ile mic kwenda upande wa mashabiki. By the way, mic ile ilirushwa na ilienda kumfika mtu usoni. Sasa yule mtu si shabiki wa muziki ambaye alikuwa ameenda pale. By the way, ni mtangazaji mkubwa tu katika kituo fulani hivi cha media huko nchini Marekani, ambapo ni media ambayo inaitwa Power 106, kwa maana ya kwamba Power 106 kutoka nchini Marekani. Na mtangazaji aliyejeruhiwa, by the way, kwa sasa yuko hospitali na inasadikika pia kwamba amefungua mashtaka dhidi ya 50 Cent akiamini kwamba mwanetu ameweza kufanya makusudi kwa kile ambacho alikifanya. Mtangazaji mwenyewe anaitwa Brian Monegang kutoka Power 106 huko nchini Marekani, na kwa mujibu wa wakili wa 50 Cent anasema kwamba tukio lile lilitokea unfortunately, kwa maana ya kwamba yani 50 Cent ya kudhamiria kufanya kile ambacho alikifanya, ila tu kutokana na hasira za kutokufanya vizuri kwa mic pale stejini, ndio maana aliweza kufanya uamuzi huo ambao aliufanya. Kwa hiyo isichukuliwe kwamba alimpania labda yule mtangazaji au alikuwa na beef before, kwa hiyo akaona pale ndo upenyo wa kuweza kumjeruhi. Hapana, haiko hivyo. Hiyo ni kwa mujibu wa wakili wa 50 Cent. Lakini kwa huyu mtangazaji, yeye upande wake anasema kwamba 50 Cent alifanya makusudi kwa sababu kabla ya kurusha ile mic alimtazama kabisa usoni na alimkasirikia, then ndo akairusha. Sasa sijui tu ni mapokeo ya yeye kwa sababu ameshajeruhiwa na nini, mimi na wewe hatujui, lakini vyombo vya sheria huko nchini Marekani vinaweza vikatafsiri zaidi na vikaja na uamuzi tu ambao utawaacha wote katika wakati mzuri, mimi naweza nikasema hivyo. Lakini kwa this time tunaona kwamba 50 Cent ameingia kwenye tatizo hilo hapo la kumjeruhi mtangazaji huyo hapo ambaye anaitwa Brian. Nini maoni yako pia kufuatia hichi? Sambamba na hili, 50 Cent alifanya maajabu pale stejini, mwanetu alibadilisha nguo stejini, alizingirwa tu na moshi fulani hivi, afu baadaye akaja akatokea na mavazi meupe akiwa amebadilika, alafu akaendelea na makamuzi ya show pale kwa stage. Bana, hii ni VOTNT ya VOT Media, mimi ni Mausha Prasta. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram na Twitter kwa jina la VOT_media, Facebook ni VOT Media TZ, YouTube ni VOT Media. Subscribe, share na ndugu na jamaa na marafiki pia, alafu twende sawa kinyamwezi kabisa. Mashavu yanatoka kwa Mama Sabrina Fashion ambao ni wauzaji wa bidhaa zote za kisasa. Hawa hapa wako mtaa Kaluta, Mwanza Town, Mwanza mjini pale. Ukifika pale unapata maduvet, macarpet, au sio, mablanketi, furniture mbalimbali pia ziko pale. Hadi kuna lighter za kuwashia majiko ya gesi pia pale kwa Mama Sabrina Fashion. Bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.